Huu ni umati mkubwa wa watu ambao wameokoka katika mkutano ulioanza siku ya Jumanne, ambao kilele chake ni leo. Na huu ni msafara wa watu ambao wanaelekea sasa katika mto huu kwa ajili ya ubatizo ili kuitimiza kweli yote ya Kristo Yesu. Na pale nyuma kabisa tunaona mtumishi wa Mungu Yohana Mwangonela kutoka Kyela, Askofu Mwaifwani, Mchungaji Mwangonela kutoka Usoha ambaye ni kaka yake na Mwangonela kutoka Kyela. Hawa ni watumishi wa Mungu wakiendelea kuimba pambio wakisubiri sasa tukio la ubatizo ili kuzika utu wa kale na kuvaa rasmi utu mpya wa Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Labda hapa sasa kwa dakika chache tumsikilize mtumishi wa Mungu Yohana Mwangonela, mchungaji na mwinjilisti, atupe maneno mawili matatu kwa habari ya mkusanyiko huu wa watu walio katika mazingira haya. Karibu mchungaji.
Huu ni mkutano mkuu wa kuirudisha Usoha kwa Mungu. Tumekwepo na mkutano toka Jumanne ya wiki hii na sasa ni Jumapili.
Amen.
Siku ya leo ni hitimisho la mkutano.
Amen.
Tuko pamoja na Askofu Mwaifwani, waratibu wa mkutano huu, mchungaji wetu Godfrey Mwaifwani kutoka Arusha na wachungaji wazawa wote wa Usoha.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sasa tunakwenda kwenye hitimisho la ubatizo wa maji mengi kwa watu wote waliookoka na kumpa Yesu maisha yao katika mkutano huu. Kwa hiyo Mungu amefanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida katika kipindi hiki cha mkutano huu. Tunamtukuza Bwana, tunambariki Bwana ambaye ameyafanya haya mambo makubwa.
Amina sana mtumishi wa Mungu Mwangonela.
Amen.
Naomba sasa nimsikilize kwa ufupi pia Askofu Mwaifwani, nipate lao neno la baraka kutoka kwake, maana ni sherehe kubwa sana, ni furaha kubwa sana kama ambavyo mbinguni wanafurahi pia. Karibu Askofu.
Asante sana, shukuru sana. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili.
Amen.
Haijawahi tokea hata kuanzia mianzo ya misingi ya dunia katika nchi yetu kutokea jambo hili.
Amen. Amen.
Maelfu ya watu waliookoka katika mkutano huu, na sisi ni wazawa katika nchi hii au kijiji hiki cha Usoha.
Amen.
Tulitoka kwenye uchifu, lakini Mungu sasa ameturudisha, tumekuwa ni machifu wa Kristo na kulihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Tumeshuhudia matendo makubwa yasiyo ya kawaida na watumishi wa Mungu hao ambao tena ni wazaliwa na ndio walipita katika ugumu sana katika kuanzisha makanisa Usoha.
Amen.
Mchungaji Lawrence kwa jina maarufu la mara ya kwanza, lakini anajulikana kwa jina la Mwangonela.
Amen.
Kijana huyu mtumishi wa Mungu amepigania sana. Mungu akubariki sana.
Amina. Nashukuru sana watumishi wa Mungu. Hawa mbele yangu ni watumishi wa Mungu wa kujivunia ambao wamejitoa maisha yao kwa ajili ya kuhubiri kweli ya neno la Mungu, na hapa wako sasa kutimiza kile ambacho kimewaleta katika mji mzuri wa Usoha, katika mkoa wetu mzuri wa Mbeya.
Na kwa taarifa mwandishi, huyu ni mtoto mkubwa sana wa chifu.
Mungu awabariki sana. Amen. Amen.
Alikuwepo chifu mkubwa wa maeneo haya yote na Usafa yote, alikuwa anaitwa Chifu Mwaifwani Mwangonela.
Okay.
Kwa hiyo ni mtoto wake mkubwa wa chifu. Kwa hiyo ametoka kwenye familia ya kichifu kweli kweli. Leo anamtukuza Yesu.
Amen.
Leo ni askofu wetu, anamuinua Kristo.
Amen.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Asante sana. Amen.